Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Nasema kitu kimoja kwamba tunajulikana kwamba Yanga ni watu wa kimataifa na kesho ndio tunaanza rasmi michezo yetu ya kimataifa. Naomba waje kwa wingi. Nimemsikia Haji Sunday Manara akisema washabiki wa Simba wasiende kuizomea Yanga katika mchezo wa kesho, lakini na washabiki wa Yanga vile vile wasiende, hajaisemea washabiki wa Yanga, wasemea wa Simba kwamba wasiende kuizomea Yanga kesho. Lakini kwenye mpira lolote linaweza kutokea. Mtu anayefanya vizuri atashangiliwa, anayefanya vibaya atazomewa. Kwa hiyo wao ndio inategemea nani atakayefanya vizuri. Hata sisi tulitokeza katika mechi mwaka 92 nafikiri kwenye uwanja wa Uhuru, sasa hivi utaona kutoka uwanja wa Taifa, tulienda kuishangilia Simba. Lakini matokeo yake Uzalendo katushinda kwa anafungwa. Sasa tufanyaje? Tutashangilia timu inayofungwa? Uzalendo ndo katushinda pale sisi. Lakini sisi tulijitolea kabisa siku ile. Mpaka kipindi cha kwanza bila bila, sisi tunaishangilia Simba, tumeisupport. Kipindi cha pili kina Boluzozo wamefanya yao, watu tumenyanyuka, tumewashangilia wageni. Kwa hiyo swala la kuishangilia Yanga au kutoshangilia Yanga washabiki wa Simba, basi is less of a concern. Tunawaambia sio washabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi washangilie timu yao. Sisi wa Simba wakija watuzomee, wakitushangilia tutashukuru, wakituzomea tutashukuru vile vile. Lakini sisi mpango wa kuishangilia Simba hatuna.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.